Vyama ambavyo vimesajiliwa na msajili wa vyama vya siasa ni vyama 19. Lakini vyama ambavyo mpaka sasa vimeshaonesha nia ya kushiriki kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025 ni vyama 18 ambavyo vile vilisaini maadili ya uchaguzi. Kwa na huu uchaguzi ni wa kikanuni na hizi kanuni tayari zimeshaanza kutolewa kwa wadau mbalimbali wa vyama vya siasa. Kwa na sisi tunatamani kwenye zoezi lote hili la uchaguzi kuanzia sasa na kuendelea, basi tutafuata hiyo miongozo kwa maana ya nyie vyama, kwa maana ya wadau, lakini na sisi upande mmoja wa upande wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Na leo tulipata taarifa kwamba Chama cha Mapinduzi kata ya Igwachanya watakuja kuchukua fomu kwa maana ya ngazi ya anayetia nia kugombea udiwani kata ya Igwachanya. Na kabla hatujawakabidhi fomu hii, basi tutawapa maelekezo ya vitu gani ambavyo sisi tutawakabidhi pamoja na hiyo fomu ya uteuzi. Kwa tutawakabidhi fomu ya uteuzi ambayo ni fomu namba 8C ambayo inamhusu mgombea kwenda kujaza taarifa zake na chama chake kwa maana ya udhamini. Nakumbuka mwenyekiti wa tawi Mtapa ameeleza kwamba amekuja kumdhamini, nafikiri huko ndo mtapata maelekezo namna ya kumdhamini kupitia hiyo fomu ya uteuzi. Sawa jamani? Lakini pamoja na hiyo tutawakabidhi kanuni za maadili ambayo pia mtapaswa kuja kuisaini, lakini siku ya kuja kurejesha ile siku ya uteuzi mtakuja kusaini mbele yetu. Mtakuja kujaza kile kanuni cha maadili ama ile fomu ya maadili kwamba utasema kwamba unakiri kutii yale kanuni za maadili ambazo vyama vilikubaliana Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi wakati wote wa uchaguzi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Evaristo Eli Ng'ande, ni mgombea wa udiwani kata ya Igwachanya. Na kwa nini nimesukumwa au nimewiwa na kugombea udiwani kata ya Igwachanya? Na mambo kama mawili tu. Jambo langu la kwanza ni kusukuma au kuweza kusimamia maendeleo ya kata ya Igwachanya kwa ujumla, hususan sehemu ya miundombinu ya barabara, elimu, sekta za afya na mengineyo, yale ambayo yatatakiwa au itabidi kuyafanya ndani ya kata ya Igwachanya. Nitakwenda kuyafanya hayo kwa uaminifu mkubwa. Kwanza nimepokea vizuri, nimejisikia faraja kubwa sana na ninawaahidi sitaweza kuwaangusha. Na kwa nini wana Igwachanya wamejitokeza kwa wingi? Ni kwa sababu ni wana kiu ya maendeleo ndani ya kata yao ya Igwachanya. Na hivyo tukisaidiana mimi na diwani wa viti maalum, ndugu yangu, rafiki yangu, nimesoma naye, nimeishi naye vizuri, naitwa Vumilia Edward Kilamlya, tukishirikiana maendeleo yatakwenda vizuri sana.
Sasa tunaenda kumtambulisha Makurumbi kwenye vijiji vyetu huko, lakini kumtambulisha Makurumbi ni sisi hapa tuliopo mahali hapa na waliobaki huko nyumbani. Sawa ndugu zangu, watatuweza kweli? Watatuweza kweli? Kwa wingi huu hapa naona kabisa kura za Evaristo Ng'ande za Makurumbi zote zimejaa. Wa! Semeni wa! CCM oye! Mama Samia ng'ara! Tutaenda kutafuta kura za Mheshimiwa Evaristo Ng'ande, za Mheshimiwa mbunge atakayeletwa hapa, atakayepeperusha Chama cha Mapinduzi, na kura za Mama Samia. Sawa ndugu zangu, muda ukifika wote tuungane kwa pamoja tukisemea chama chetu cha Mapinduzi king'are kata Igwachanya, kura zijae. Wale wenzetu waelewe tu tupo CCM oye. Basi baada ya kusema hayo ndugu zangu, nilikuwa nawashukuru sana, na leo ni shukurani. Mambo mengine mazuri yanakuja, yajayo yanafurahisha. Piga vigelegele kina mama. Tupo, hatutawaangusha. Mimi na Evaristo kwenye kata hii tupo. Nyewe mna wasiwasi ni wewe? Piga makofi kwetu. Ndugu zangu, kabla sijamkaribisha basi mgombea wa udiwani, kwa sababu takitwa na maneno mengi, maneno mengi tutakutana huko kwenye vijiji vyetu, sawa eh? Sasa mimi niseme, tunawapenda sana, tutawatumikieni kwa moyo wote. Yaani imani huzaa Imani. Ndugu zangu, naomba niseme hivi, ninawapenda sana na Mungu awabariki. Evaristo hawezi kupiga magoti kwa sababu mimi ni mwanamke, lazima niwashukuru ndugu zangu, nipige magoti kwa niaba ya viongozi wangu wote wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mmetuheshimisha sana. Ninawapenda sana. Mwah!
Kwa majina naitwa Nuru Daniel Msemo. Nipo kwenye kijiji hiki cha Igwachanya, kitongoji Igwachanya Kati. Changamoto zilizopo kwenye kijiji chetu ambacho tulitamani kama wananchi kutendewa. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya maji. Lakini changamoto ya pili, hiki kijiji cha Igwachanya au kitongoji cha Igwachanya hatuna hospitali. Tunapokuwa tunaumwa tunaenda kwenye vijiji vya jirani au kata za nani vitongoji vya jirani ili tukatibiwe. Kwa changamoto yetu ni hiyo, hospitali hatuna.
Kwa majina naitwa Andreas Agustino Mwalongo. Mimi ndiye mwenyekiti wa kijiji cha Igwachanya. Nadhani kwa wagombea wa diwani ambaye anatarajiwa kwenda kukimbiza bendera ya Chama cha Mapinduzi, ambalo inabidi aje ashughulikie. Jambo la kwanza ni kurudisha demokrasia. Naona kama demokrasia ilikuwa imepotea, yaani ushirikishwaji wa wananchi kwa mambo mengi. Alafu pili ni kushirikiana na wananchi katika utekelezaji wa miradi.